Jana tulikuwa kwenye kuangalia falme tano za shetani na jinsi ya kuziangusha. Okay? Tukaangalia wazo kubwa kwamba Wakolosai 1:13 alitutoa katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema alitutoa katika nguvu za giza.
Alitutoa katika nguvu za giza.
Sasa nguvu za giza ndio sababu ya kila kinachoendelea kibaya. Okay? Leo niseme kama we ni mtumishi wa Mungu, kwa nini watu waondokane na nguvu za giza? Ni kwa sababu ndio chanzo. Ni sawa na kusema ujinga ni chanzo cha watu kutoendesha vitu. Nimesemaje?
Ujinga ni chanzo cha watu kutoendesha vitu.
Tena,
Ujinga ni chanzo cha watu kutoendesha vitu.
kama unataka uendeshe gari lazima ujifunze. Kama unataka uendeshe biashara lazima ujifunze. Kama unataka uendeshe chochote, iwe ni mashine, lazima ujifunze. Hata ya kusaga na kuboa lazima ujifunze. Na kama unataka uondokane na matatizo, okay, lazima ujifunze jinsi ya kuziondoa nguvu za giza. Jifunze jinsi ya kuziondoa. Jifunze jinsi ya kuziondoa nguvu za giza. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu kutokana na Zaburi 32 mstari wa 8 anasema ndakufundisha, ndakuonyesha. Kwa mafundisho yanatuonyesha jinsi ya kuondokana na kitu fulani. Angalia Matendo 10. Kwa nini nasema nguvu za giza ni chanzo cha matatizo? Matendo 10:38. Matendo 10:38. Habari za Yesu. Amen. Habari za nani? Za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Aliwaponya walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Tena aliwaponya walionewa na nani?
Na Ibilisi. Na Ibilisi.
Tukubaliane, aliwaponya walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Aliwaponya walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Oh, ni mpango wa Mungu? Hapana bwana. Niwe maskini, niwe mgonjwa, no, hata ulemavu haujatoka kwa Mungu. Aliwaponya walionewa na Ibilisi. Hivi tunavyoishi kuna siri ya ajabu sana. Vitu vinawatokea watu kwa sababu shetani anavipanga na ufalme wake upo kwa ajili ya kuiba, kuharibu na kuua. Zile huduma zake tatu kubwa duniani anatumia hizi falme nilizowaambia kuhakikisha anaiba afya, anaiba amani, anaiba kipato, anaiba maisha mazuri, anaua mahusiano, anaua kibali, anaharibu mafanikio. Ulianza kwenda vizuri, unaharibika. Yote hayo, focus yako iwe kujua ya kwamba ni shetani anafanya kazi. Sijui umenielewa ninachosema?
Amen.
Sema ni adui anayetenda ile.
Ni adui anayetenda Ni adui anayeleta matatizo.
Ni adui anayeleta matatizo. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen. Ukiondolewa ujasiri ni kwa sababu kuna dhambi. Iza ulimtukana mtu hujatubu, au umemtamani mtu bado unataka uendelee kumtamani. Sasa ule ujasiri ukishaupoteza ni kwa sababu kuna dhambi unaikumbatia. Ila aziungamaye dhambi anakuwa jasiri kama simba. Kwa nini? Akiungama dhambi anakuwa mwenye haki, na ile haki inampa kuwa jasiri.
Mithali 28:1 anasema wenye haki ni majasiri kama simba. Na ndio maana tunasali na watu wengi wanapenda kukaa nyuma. Usifikiri wanapenda kukaa nyuma. Kuna dhambi wanaikumbatia. Kwamba hata wiki hii sitaiacha hiyo dhambi. Kuna lifestyle Mungu haitaki, yeye bado anaitaka, ndio maana anakuwa vile. Pokea neema ya kutokana na mapepo hayo ya kujificha katika dhambi katika jina la Yesu.
Amen.
Ukawe safi ili umuone Mungu. Yesu alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu akazunguka huku na huku kuwaponya wote, sio baadhi, wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. So foundation, msingi wa kujua hapo kwamba anayewaonea watu ni Ibilisi. Hapa tunajua kabisa magonjwa, watu wanasema oh, haya ni malaria, ni mbu. Lakini nani aliweka malaria kwenye mbu? Ni Ibilisi. Kwa sababu Mungu hakuwaumba mbu kuuma mpaka walete magonjwa haya. Shetani alipokabidhiwa ulimwengu baada ya mwanadamu kuanguka, alileta sheria ya mauti. Ukiona Warumi 8:1 anasema sheria ya roho. Okay? Mpaka 2 pale imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ukisoma Waebrania 2:14 anasema, okay, alishiriki damu na nyama ili kwa namna hiyo hiyo amshinde yule aliyekuwa na nguvu ya mauti. Kwa kama malaria inaleta mauti ilitoka kwa shetani, usiseme kwa Mungu. Kama ni kifafa, kama ni kansa, sinaleta mauti. Kama ni pressure, vyote hivi vimetoka kwa nani? Kama ni ajali, vyote vinatoka kwa nani? Vinavyohusiana na kuua na kuharibu. Sasa tukubaliane, shetani ndio mfalme wa ufalme wa giza. Wanaposema katika Wakolosai 1:13, naye alitutoa katika nguvu za giza. Ni muhimu sana ukajua hilo ni la muhimu sana. Hiyo ndio kazi ya kanisa lolote linalofanya kazi ya Yesu duniani. Makanisa yanafanya kazi ya madhehebu, makanisa yanafanya kazi ya usharika, makanisa yanafanya kazi ya waumini, lakini kanisa linalofanya kazi ya Yesu litahakikisha linawatoa watu katika nguvu za giza. Hata nikiwagawia fedha hapa nikasema kila mtu atoke kwenye umaskini, bado sijafanya kazi ya Yesu. Kwa sababu mwingine unaweza ukashangaa unampa anaweka kwenye mifuko iliyotoboka, hawezi hata kuhimili jinsi ya kuendesha hiyo biashara, ana mkosi, kuna rani inamfuatilia. Kwa approach ya kuwasaidia watu ulimwengu wa roho ni njema kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa sababu usifikiri unapompa mtu fedha hakuwahi kuwa na fedha. Lakini kwa nini hakai na ile fedha? Kwa sababu kuna kitu ulimwengu wa roho hakimruhusu kukaa na ile fedha. Umenielewa ninachokisema?
Amen.
Ukimpa mtu madawa usifikiri hajawahi kutumia madawa. Lakini kwa nini haponi? Kwa sababu kuna kitu ulimwengu wa roho hakiruhusu yeye apone mpaka atapata nguvu inayotoka ulimwengu wa roho katika mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
So hospitali bora kuliko zote duniani ni ile ya Mungu, kwa sababu ndio ina msaada wa mwisho na hakuna kinachoweza kuzuia.
Amina.
Sasa nisikilize, walionewa na Ibilisi. Narudia tena, wazo la muhimu sana liwe kwamba walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Tena walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Walionewa na nani?
Na Ibilisi.
Tusome hilo andiko taratibu tumalize. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sema Bwana Yesu, uwe pamoja nami, ili mahali nilipoonewa na Ibilisi, mafuta ya Roho Mtakatifu
Bwana Yesu, uwe pamoja nami, ili mahali nilipoonewa na Ibilisi, mafuta ya Roho Mtakatifu Yapite na kuniweka huru.
yapite na kuniweka huru. Asante.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Maanisha tena.
Asante Yesu.
Maanisha tena.
Asante Yesu.
Amen. Kwa tulioziona zile falme tano, ufalme wa kwanza wa Pandemonium ambayo ni ofisi ya shetani, ufalme wa pili wa Cosmos ambayo ni second heaven kwenye Shamayim katika mbingu ya pili. Ufalme wa tatu ni Oceanic World Advanced Kingdom, inaitwa Advanced Kingdom ambayo ni Kabbalistic Ulimwengu wa majini huo. Wa ufalme wa nne tuliona ni underworld, ufalme wa makaburini ambayo wengine wanaita kuzimu. Okay? Na sasa leo tunaona ufalme wa tano wa kushughulika nao unaitwa Pestic World, ulimwengu wa roho zinazohusiana na misitu kwa ujumla misitu. Sasa hapa nitaenda haraka haraka. Ndio Pestic World, ulimwengu wa misitu na asili. Okay. Kwa kuna mapepo yalianguka kwenye maeneo ya misitu. Sasa nisikilize, ndio mapepo yanayowasumbua sana watu wa bara letu hili. Kwa sababu ukiona mahali popote kuna mila na desturi, vitu vya kurithishana, ujue haya mapepo yanatawala. Ni mapepo yanayo, they control family line, wanatawala mtiririko wa familia. Kwa hiyo yanakuwa katika bloodline. Unakuta kuna magonjwa ya urithi, tabia za urithi, matukio yasiyokwisha, maybe ni mauaji au magomvi, au kuna baba wana kisu ambacho wanaachiana kwenye ukoo zaidi ya miaka 1000, wanasema hicho kisu kimekuwepo. Okay, cha ukoo. Utajua tu kabisa kwenye hii familia kuna mapepo ya aina hii yanapenda kukaa sehemu hizo za msituni, kwa sababu vijiji vingi vilikuwa na misitu na watu wengi waliopo mjini wanaharibiwa na hizi roho. Alama wako mjini, alama wafuate zile tamaduni. Mtu mmoja alikuwa profesa Uingereza, alikuwa na uwezo wa kuingiza paundi zaidi ya 400. Kwa hiyo fedha zilikuwa nyingi sana anazoingiza, lakini watu wa ukoo walimwomba kwamba uje, tuna kikao cha familia, akasema I'm too busy. Alichoshangaa, ile mizimu iliharibu kila kitu. Alikuwa na mahoteli na mabaa kule Uingereza. Akarudi hana hata 10,000. Yaani alipata tu hela ya ndege ya kurudia kwao. Kwa haya mapepo hayajali unajua mila zenu au hujui. Hayajali unajua matambiko, maagano yaliyofanyika, yenyewe yanaangalia tu kwenye listi, yanaanza kupiga, yanaanza kuharibu. Na yaliweka tamaduni ambazo watu hawazifuati siku hizi, ili mikataba ile ikiharibika yanaanza kuleta mabaya, magonjwa, mikosi, utasa, umaskini, mauaji. Nakuta watu wanakufa vifo vya ajabu ajabu kwa sababu ya hizi roho. Hizi roho mara nyingi zinahusiana na uganga na jadi na tamaduni mbalimbali za mila, ambazo hizi mila sio za mpango wa Mungu, ni mila za mashetani. Nisikilize nikupe mfano. Kwa mfano, nilikuwa nafuatilia mtandaoni, kuna mataifa fulani, kuna makabila fulani yako huko Namibia. Mila yao ni kwamba mgeni ukifika lazima mabinti 7 au wangapi wakukaribishe, ukilala nao ndio wanakuja kukusalimia. Sasa taratibu za namna hiyo sio roho wa Mungu, ni mashetani. Tumeona King Mswati anaoa kila mwaka. Zile taratibu ni za mashetani, sio za Mungu. Sasa ataoa kama anaishi muda mrefu atakuwa na wake wangapi? Na unajua mkiwa wengi alafu baba ni mmoja, matatizo hapo ni shida tu. Hiyo misingi ni kwa ajili ya kuharibu watoto, wataishije baadaye? Inakuwa rahisi sana ukiwa na baba mmoja, okay? Ni rahisi kutengeneza kesho. Kuna mila nimefuatilia ziko huku juu karibu na Ethiopia, katikati hapa na Somalia. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Wao wanaamini mwanaume siku anayokupenda lazima akupige na fimbo itakayohakikisha unachozika damu. Kwa siku hiyo mwanaume akisema nimeamua nizidishe upendo, wanakusanyika watu, wanahakikisha amekupiga mpaka damu zimenani kwenye nguo zikiwa nyingi, ndio wanashangilia kwamba kwa kweli anampenda. Lakini kuna mila nyingine niliona hapa karibu na huku karibu na Angola, ili mwanamke awe mrembo wanachukua huu mdomo wanauchana, wanamwekea kinani cha kufanya mdomo uwe mkubwa, au ndio warembo kwenye hiyo jamii. Kuna watu wana midomo ya ajabu inakuwa na kitu kimewekwa hapo, kwa anakuwa hivi. Hizo ni mila. Umenielewa ninachosema? Ndio maana unaona hizi mila za kukeketa wanawake hata huku ni mashetani. Kwa sababu anajua kabisa kumtahiri mwanamke ni tofauti na mwanaume. Mwanaume utaondoa ile ngozi, lakini mwanamke unamfanya zile sehemu zinazofunika uke ziwe kwenye na kama utazikata wakati wa uzazi, kuna namna ambavyo anapata shida kujifungua, kwani kama anapasuka haitanuki. Shetani amefanya hivyo, ndio maana hata serikali inakataa hivyo vitu, kwa sababu mila hizo zingine hata serikali ilipoziona mashetani, unajua hayana utu, ni kwa ajili ya kuharibu watu. Umenielewa ninachosema? Sema haleluya.
Haleluya.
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 Kuna mila nilifuatilia kwamba watoto mapacha, okay, wanachinjwa na kuliwa. Hiyo jamii inasema wao wamebarikiwa. Iko magharibi, magharibi West Africa, wanabarikiwa kwa kuwala mapacha. Kwa mama unalazimika kutoa mapacha wako siku ya kubariki ile jamii. Tumeona hizo zote hizo ni mila za mashetani, mila za mashetani. Mmoja alinifuata hapa, alikuwa naomba maombi kwa sababu mila yao wanasema ili mwanaume abarikiwe, okay, ni lazima dada yake asuguriwe sehemu za siri mpaka zitoe damu. Kwa hao wanaume waliopo kwenye familia, akishasuguliwa dada yao ndio watakuwa wanaume kweli watakapo. Alikuja na mtoto ana miaka kama 11, dada yake mdogo aliyefanyiwa hivi ana miaka kama 9. Wanaomba msaada, maana ukoo wanamtafuta na mwingine wa kike wa nani hivyo wamsugue na jiwe kali sehemu za siri. Okay, unaona hizo ni mila, ni mila ambazo watu wanasema ni miungu yetu, ni mapepo yenu, sio miungu yenu. Sasa ndio maana sasa huduma hizi za kinabii zinajikita kuwafungua watu. Utaelewa Yesu anasema Roho wa Bwana juu yangu, maana amenitia mafuta ili kuwafungua waliofungwa. Nchi zimefungwa. Unanielewa ninachokisema?
Amen.
Makabila yamefungwa na mataifa yamefungwa. Nimesema yanahusisha na uganga. Mimi na rafiki yangu baba yake mpaka leo hana gari, ila ni milionea, ana mjumba mkubwa ni ya yule mzee, lakini anaendesha baiskeli tangu tumemjua. Kwa masharti ya yeye kuwa tajiri lazima asiwe na gari, apande magari ya wengine, ila la kwake hapana.
Mwingine alikuwa hapa karibu na baa fulani, alikuwa tajiri sana na vibaa vingi. Masharti aliyopewa na haya mapepo ya mizimu ni kwamba awe anakunywa mkojo wake kila fedha zinapoingia nyingi. Kwa ule wake fedha zikiingia nyingi, anachukua mkojo wake chochochocho, anaujaza, anakunywa. Sasa ni kwa ajili ya nini? Ni mateso tu, mtu asifurahie utajiri wake. Mwingine nilimkuta boda anaomba msaada, tajiri mkubwa. Mama anasema nimechoka, huyu nyoka anazidi kuwa mkubwa. Nikamwambia unamaanisha nini? Anasema mume wangu aliweka agano na mganga, nyoka awe anaingia sehemu za siri na kutoka, akitoka tunapata fedha nyingi sana, lakini sasa amekuwa mkubwa ananiumiza. Nilishangaa sana. Kuna watu wanaishi maisha, usione matajiri wanaishi hivyo, wana mambo ya ajabu, wana mambo ya ajabu. Nyoka anaingia sehemu za siri, anaisha yote, alafu anatoka tena, ili mwanaume apate utajiri. Aviagano na my God, my Lord, my God, my Lord, my God. Hapo Nyamgoro nilipata familia moja, nikamkuta mtoto anatema mate, ana nani tu yanashuka. Nikamwambia mama, kwa nini iko hivi? Akasema nisaidie, ila usiniombee, maana tumekubaliana na mume wangu kwamba ili wengine hao wapate ada inabidi huyu awe kwenye hali. Wana watoto kama saba, wamechagua mmoja wamtengeneze kwa mganga. Anapita hata uwezi ukara, mate anashuka, ananuka, haruhusiwi kuogeshwa ogeshwa, anakuwa mchafu hivyo, ndio fedha zinaingia kwenye. Hizo tamaduni na hiyo mikataba inatoka wapi? Ni haya mapepo ya forest, ni makatili mno, ndio yanayohusika na masharti ya ajabu ajabu. Kama alivyokuja mama mmoja akanambia, nimeambiwa na mganga nisioge wiki nzima. Sasa wewe ni mwanamke usioge wiki, halafu unalala na mume wako, harufu inakueje? Ili apone tumbo. Sasa tumbo tu Kaambia njoo hapa. Nikamshika tumbo pap, akafunguliwa. Nikamwambia nenda kaoge sasa. Umeona? Lakini masharti ya mganga bado hakupona tumbo. Kwa sababu mganga nafikiri alikuwa na mapepo madogo kuliko ya lile tumbo. Kwa hiyo ilikuwa ina bounce, hawezi kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea neema ya kujua ulimwengu na kujua Yesu ni mzuri sana.
Amen. Amina.
Heri anayemwamini.
Amen.
Alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na uzima.
Amina.
Unapofuatilia hivi vitu utaanza kuelewa. Utaanza kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Yesu ni wa muhimu sana. Hata kwenye koo zenu utakuta kuna mambo ya ajabu ya masharti ya hizi roho katika huu ufalme wa tano. Kwa hiyo ni mapepo yanakuwa na nguvu kuliko majini, kwa sababu yenyewe hayanywi tu damu, yanakuwa kwenye damu ya ukoo. Majini yanakunywa damu, sio shida sana, lakini haya yanakuwa kwenye damu ya ukoo. Kwa ni rahisi sana kusukuma kitu fulani kiwe hai, maana uhai wa kitu umo ndani ya damu. Kwa kama ni roho ya wizi itasukumwa vizuri sana mizimu, kama ni roho ya magonjwa ya kurithi. Kijana mmoja alinifuata akanambia, kila mtu wa kwanza kwetu anakufa na pressure kwa sababu ya mizimu yetu. Kwa kwao wakifikisha umri unaelekea 30, 40, mzaliwa wa kwanza kwenye familia lazima afe na pressure kwa sababu ya miungu yao, kwa sababu ya mizimu yao. So anaposema alitutoa katika nguvu za giza, ni rahisi tu kujua mpepo anayelipuka. Hapana, ina upana zaidi, ni kitu kipana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Unaona hapo Singida katikati kuna makabila fulani ambayo mgeni wasiye kuwa na taarifa naye lazima wamuue. Mpaka watu wa serikali walitaka kuuawa.
Walipoenda kupeleka nguo na magari, yani kuna makabila hapa ya ajabu ajabu, ya kama mababai, watu wa ajabu ajabu ambao wanashika hizi mila za miungu hii. Hiki kimewasumbua hata wengi waliokoka. Madhabahu za ukoo kutoka hii mipepo forest demons inawafuatilia wengi sana, hasa matatizo sugu yasiyoondoka kirahisi. Na wengine wanaingia kwenye uchawi kwa kulazimika kutokana na hizi animal spirits, roho za wanyama hizi za miungu hii na mizimu. Wanaingia kwenye uchawi kwa sababu babu alimpenda na vitu alivyofanya babu vya kichawi, hata kama yuko Botswana, yuko Tanzania, yuko Namibia, popote atakapokuwepo, ile nguvu itamfuata naye aanze kufanya vile vitu. Asipofanya anakuwa mgonjwa au maskini au maisha yake haeleweki au anakuwa kichaa. Angalia sana, wengi ambao mnaona vichaa ni kwa sababu ya uganga na kwa sababu ya mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Naona mizimu inapata shida, nisikilize vizuri, utaelewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ukisoma Matendo 16:19 utaona kulikuwa na kijakazi alikuwa na mapepo ya mizimu, aliwasaidia bwana zake kutengeneza faida nyingi. Na mizimu ni ajabu sana. Kwetu kule Mwakaleli alipokuwa anakuja mishonari wa kwanza, alikuwepo nabii wa mizimu. Hata kabla hatujazaliwa, baba yangu mdogo sana akiwa sijui na miaka 5 au mingapi, baba yangu mimi, ile mizimu ikatabiri ndani ya yule binti kwamba anakuja mtu anaendesha gari ina matairi mawili, yani baiskeli ina matairi mawili. Akasema mpokeeni, maana analeta nuru. Ni mizimu. Ndio maana kwenye makabila yetu ya Kinyakyusa watu hawajaua sana wamishonari, kwa sababu mizimu ya kule ilikubali kuwaleta. Sasa sijui lengo lake lilikuwa nini, lakini iliwataarifu watu wao vizuri. Kwa sababu alikuwa ni nabii wa kike anayeaminika, aliruhusu watu wakawapokea vizuri wa mishonari. Na kweli mishonari wa kwanza alikuja hivi hivi kama alivyoeleza huyo nabii wa kike. Alikuja na baiskeli na kofia, wakampokea, wakampa sehemu ya kulala, akaanza kutangaza habari njema. Ndio maana ukisoma hii Matendo 16 kuanzia ile 16, yule kijakazi alisema Paulo ni mtumishi wa Mungu, anahubiri habari njema za wokovu. Unakumbuka hiyo pepo? Fungua usome, fungua usome. Wakati mwingine hayawezi tu kupinga, yanadanganya. Yakiona kwamba mnaweza mkawa pamoja, yanaweza yakawakubali, yanaweza yakawakubali.